Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, hapa tuko maeneo kujidai, tupo maeneo ambayo mipira ina dunk, watu wana jump, ma style na mambo yote yanaonekana hapa. Tupo kwenye uwanja ambako tunashuhudia bonanza ama warm up games kuelekea ligi ya Dar es Salaam ya kikapu ambayo tarehe 2 mwezi wa 3 inaanza pale. Leo tupo maeneo hayo, unashuhudia nusu fainali ya pili inapigwa hapa, lakini aliye mbele yetu ni sehemu ya waratibu wa mashindano haya ama hii bonanza hili. Bwana Master, kwanza jina lako nani?
Kwa majina anaitwa Jovin Charles Ngowe, almaarufu kama Crouch.
Coach yule wa Liverpool mchezaji?
Yule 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 yule.
Yaani maana kimo mzee wangu.
Yeah. Unajua before basketball unaanza kucheza hasa tunapotokea huko unajikuta unaanza kucheza football. Kwa hiyo ukija kwenye mazingira ambayo yanakuruhusu kucheza basketball ndo unacheza.
Kwa ulianza kubonda kwanza kwenye boli.
Primary huko ya.
Okay, well and good. Safi sana mzee wangu. Sasa nataka unipe tathmini ya mashindano ambayo yameanza jana, mashindano mafupi, mimi naita mashindano, lakini wapo unaona kama ni bonanza, wapo unaangalia kama warm up games kuelekea tarehe 2 mwezi wa 3. Umeona ushindani wa namna gani kuanzia jana mpaka leo hapa tuko kwenye nusu finali?
Kweli ushindani ni mkubwa sana sana kama ulivyoona. Hii inaita off season basketball tournament ambayo tumeiandaa makusudi kabisa kwa ajili ya timu ambazo zinacheza ligi ya Dar es Salaam kujiandaa kabla ya mtanange kuanza hapo tarehe 2. Kwa hiyo timu nyingi zilikuwa zipo kwenye mapumziko marefu. Kwa hiyo off season imewarudisha katika hali kwa kwanza kuona timu zipoje, maana usajili wengine bado hawajakamilisha. Kwa hiyo off season inawasaidia makocha teams kuona wamefikia wapi na mchezaji gani ambaye anapwaya kwenye kikosi chao, kumwongezea nani na kumtoa nani. Kwa hiyo ushindani wa jana leo umeona kama nusu finali ushindani ni mkubwa sana. Naamini ligi inapoenda kuanza tarehe 2 itakuwa ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa zaidi, kwa sababu tushaona kitu ambacho watu wamejiandaa kuelekea msimu wa 2024.
Unategemea nini ambacho kitakuwa tofauti kwenye msimu huu? We ni mtu wa basketball, unaishi hiyo sehemu. Ligi ya msimu uliopita tuliiona na msimu huu tunakwenda tarehe 2 umezungumza mwezi wa 3. Kwa namna usajili ulivyofanywa, vilabu vilivyojiandaa, ukizingatia na mashindano haya mafupi, unategemea kuwa na ligi ya namna gani mwaka huu?
Msimu wa mwaka jana imeonyesha timu zilikuwa zimefanya usajili, lakini kuna timu zilifanya usajili mkubwa zaidi, wachezaji kutoka nchi za nje kama vile Dar City ambao ndio mabingwa. Lakini mwaka huu kwenye hii off season timu nyingi sana zimefanya usajili kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wachezaji wametoka Kongo, Zambia na wapo hapa wanacheza. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani timu zimeweza kuona kwamba nao tukisema tutegemea wachezaji wa kigeni, waamini wa nyumbani inakuwa haina na upinzani mkubwa sana, kwa sababu timu ambayo inafanya tu jitihada ya kuleta wachezaji wa kigeni wawili au watatu wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa ushindani na kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila timu imeona na kweli wamefanya kwenye off season, ina maana wamejiandaa vizuri kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ya ushindani na tunaamini msimu huu utaenda kupanda ligi bora na ya ushindani mkubwa zaidi kuliko miaka iliyopita.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Wacha tuangalie burudani.
Karibuni sana.
Poa sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.